السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Al-aya. Darasa letu usiku wetu huu wa leo ambao utakuwa ni usiku wa Jumamosi ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Insha Allahu Taala, wiki inayofuatia kama leo kama sasa, tutakuwa twajiandaa na salatu tarawih. Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe umri tawil wa kheri, na tuandikie tawfiq kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulisema wiki iliyopita kuwa juma hili tutalifanya juma spesheli ili kuzungumza machache yanayofungamana na ahkamu siyam, fiqhu siyam, na lengo ni kujaribu kujibu baadhi ya maswali yanayojitokeza mara nyingi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilhali ya kuwa mtu amefunga. Kwa hivyo istidadan li Ramadhan, tumeona ni vyema tuangalie baadhi ya maswali muhimu ili kuweza kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi uliojaa kheri nyingi. Mwezi huu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameuleta katika ummatu Muhammad ili kumpandisha daraja ummatu Muhammad. Ummatu Muhammad ni umma dhaifa, ni umma ambao ni wanyonge. Tumeona katika Qissatul Isra wal Mi'raj, Sayyiduna Musa alayhi salam anamuuliza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, umepewa zawadi gani? Akamweleza, nimepewa sala 50. Akasema, la la Muhammad, rudi, umma wako ni dhaifu, mimi nilipewa umma ambao walikuwa ni magiants, mili mikubwa, na al-a'mar, umri wao pia ulikuwa ni umrun tawil, walikuwa na umri mrefu na miili yao ilikuwa ya kisawasawa, lakini walishindwa kuswali sala mbili. Wewe umepewa sala 50, rudi nenda kamwombe Mola Subhanahu wa Ta'ala akufanyie takhfif. Wa hakadha. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, a'maru hadhihi al-umma, umri wa ummatu Muhammad baina 60 wa 70. Akiishi sana basi atakuwa ameishi katika umri wa miaka 60 70, akipata miaka 80, miaka 90, miaka 100, hizi ni katika barakatu Mwenyezi Mungu amekuongezea, lakini umri wa ummatu Muhammad ni miaka 60 70. Hivyo ukija kutizama, lau tutapimanishwa na umma waliokuwa kabla yetu sisi, ambao walikuwa wakiishi miaka nyingi na walikuwa na nguvu, taka isokuwa yetu.
Utakuja kuona wale walikuwa na uwezo wa kufanya ibada zaidi kutushinda sisi. Mfano tu, Sayyidina Nuh alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposimulia katika Qur'ani anasema aliishi akifanya da'wa miaka 1000 kasoro miaka 50. Ina maana alifanya da'wa Sayyidina Nuh alayhi salam miaka 950, yuko katika majali ya da'wa. Na katika baadhi ya visa twaelezwa Sayyiduna Musa alayhi salam alipokwenda maziarani, moja katika pita yake alipambana na mwanamke yuko kwenye kaburi yualia sana. Kambe, mama, mbona unalia sana? Umemkosa nani? Akasema, mimi nimemkosa mtoto wangu mdogo sana, sijamaliza kumnyonyesha, sijamaliza kumzoea, Mwenyezi Mungu amemkhtari. Taibu, huyo mtoto wako ana miaka mingapi? Mchache wa miaka. Akasema, mwanangu alikuwa maskini, ana miaka 300, ana miaka 300. Kaambia, wewe mama, mshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna umma unaojulikana kwa jina la ummatu Muhammad watakaokuja baada yetu, amaruhum baina 60 wa 70, miaka yao ni baina ya kati ya miaka 60 na 70. Yule mwanamke akashtuka. Yani kuna watu umri wao kuanzia kuzaliwa, akue, abalighi, aoe, aolewe, apate mtoto, alishe, ni miaka 60 tu. Kwake yeye ni kama wiki moja. Kama sisi tunapoangalia ulimwengu wa insect, tunakuja kumwona kiumbe hichi kidogo umri wake ni siku 7. Amezaliwa katika siku 7 ashabalighi, ashaoa kama ameoa, amepata na wajukuu wa hakadha. Baada ya siku 6 ashaanza kutembea na bakora, mtu mzima. Kwa hivyo yeye yule mwanamke alitizama ummatu Muhammad hivi, akasema, lau mimi ningejaliwa likafanywa ni katika ummatu Muhammad, basi singeridhika umri wangu malizike kwa miaka 60 yake ambayo kwamba ni siku chache, isipokuwa ningemaliza umri wangu bisajdatin wahida, kwa sijda moja. Kwa hivyo ummatu Muhammad ni umma dhaifa, ni umma ambao umri wake ni mdogo, lakini miongoni ma mazia au katika tunu na zawadi alizotoa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwapa ummatu Muhammad ni shahru Ramadhan. Na ndiposa katika baadhi ya riwaya masahaba walipoelezwa na Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa kuna bwana aliokuwa katika viwanja vya vita katika watu wa zamani, akawa anapigana jihad miaka 80, yuko katika viwanja vya jihad. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, nani katika sisi wacha miaka 80, mwaka mmoja, nani katika sisi anaweza kuwa katika uwanja wa jihad apigana hapumziki? Sababu walikuwa ni umma tofauti na sisi, mili yao, taka na uwezo waliokuwa nao ni tofauti na sisi. Mtume Muhammad akawaambia, mwaonaje lao mmoja wenu atadiriki leila min layali Ramadan, usiku katika siku za Ramadhan inayojulikana Lailatul Qadri, ambapo mmoja wenu akiafikiwa huo usiku, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Sisi tukitafsiri tuna tafsiri makosa, twasema Lailatul Qadri ni sawa na miaka 80 na Lailatul Qadri khairun min ni tafdhil, kuwa usiku wa cheo wa Ramadhani wa Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu atuwafikie, ni bora zaidi kuliko miezi 1000 ambao kwa hesabu wanasema ni miaka 30 na kitu, ni zaidi, sio za fanana, hazifanani bado. Hata ukiongeza miaka nyingine na nyingine, bado Lailatul Qadri ni usiku wa cheo mkubwa sana. Hii ni tunu anapewa ummatu Muhammad. Wewe umepata Ramadhani ngapi? Inshallah umebaliki katika umri wa miaka 15.
Umeanza kufunga Ramadhan, Mwenyezi Mungu amekupa miaka 60 70, una zaidi ya miaka takriban 35 umepata Ramadhani, na katika kila Ramadhani kuna Lailatul Qadri. Lailatul Qadri 35, fanya miaka 83 times 35, utakuja kuona wewe ibada yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea yani thawabu na thawabu na thawabu zaidi ya wale walotangulia katika umma walokuwa pale mwanzo. Na miongoni mwa hadithi ambazo wanawazuoni ni hadithi dhaif, lakini si dhaifu sana, na wanawazuoni akiwemo al-Imamu Nawawi na wanazuoni katika Ahlu Sunnati wal Jamaa wamejawizisha kutumika hadithi dhaifu katika fadhail, katika targhib, kuwaraghibisha watu kufanya khairati wa hakadha. Na miongoni mwa hadithi ambayo kama nitapenda niisome kisha tuangalie masail fiqhiyya yanayofungamana na saumu ya Ramadhan. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu al-Baihaqi, al-Imamu Ibn Khuzaima na al-Imamu Ibn Hibban katika vitabu vyao vya hadithi wamesimulia kutoka kwa Sayyidina Salman al-Farisi. Anasema Sayyidina Salman al-Farisi, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhiri yawmin min Sha'ban, Mtume Muhammad alitutolea khutba katika siku ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Faqal, akasema Bwana Mtume Muhammad, ayuha nnas, enyi watu, laqad adallakum shahrun adhimun mubarak, mumeingiliwa na mwezi mtukufu wenye baraka. Akaendelea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, shahrun fihi leila khairu min alfi shahr, mwezi ambao unao usiku, usiku wenyewe ni bora kuliko miezi 1000. Anasema sallallahu alaihi wasallam, jaala Allahu siyamahu faridha, Mwenyezi Mungu amejaalia kuifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faradhi, wa qiyama lailihi tatawuan, na kusimama usiku ihyau llail kwa salatu tarawih na sala zinginezo za usiku ni tatawuan. Man taqarraba fihi bikhaslatin, yule atakayejipendekeza ajikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bikhaslatin, kwa maana ya sunna, kana kaman adda alfaridha fima siwa. Ukifanya sunna katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa ujra au malipo ya faradhi. Waman adda faridhatan, na yule atakayetekeleza faradhi. Faradhi ni saumu yenyewe, faradhi ni nadhiri pengine umeweka mwenyewe, faradhi ni salawatul khamsi, faradhi ni kuangalia familia yako na mengineo mengi katika faridha. Kana kaman adda 70 faridha fima siwa. Ukifanya faradhi moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia thawabu ya faradhi 70. Hizi zote ni nafasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ummatu Muhammad ili tusikose nafasi. Anasema huwa shahru sabr, ni mwezi wa subra. Wasabru jazauhu aljanna, na subra malipo yake ni kuingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuingize katika pepo yake. Wa shahru almuwasa, ni mwezi wa kuliwazana. Yule ambaye hana, wewe unacho umpe. Yule ana huzuni, wewe uweze kumpa muwasa, umliwaze. Ni shahrun kadhalika yuzadu fihi rizq. Na subhanallah, kila mmoja atakwambia mwezi mtukufu Ramadhani riziki huongezeka. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema mwezi ambao riziki ya mu'min yaongezeka. Utakuja kumwona yule maskini anavofuturu, anavokula, anavoishi katika mwezi mtukufu Ramadhani, haishi siku zingine kama anavyoishi katika mwezi mtukufu Ramadhani, kwa sababu riziki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiongeza. Man fatara fihi saiman, yule atakayemfuturisha aliyefunga, kana maghfuratan lidhunubihi, huyo hatasamehewa madhambi yake. Wewe umempata mtu ukamfuturisha, Wa itqu raqabati minan nar, na vile vile atawachwa huru kutokamana na moto wa Jahannam. Wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yankusa min ujurihi, kisha atapewa vile vile thawabu za yule aliyefunga bila kumpunguzia aliyefunga thawabu. Qalu, masahaba akasema, ya Rasulullah, laisa kulluna najidu ma yufattiru saim, si kila mmoja katika sisi ana uwezo wa kufuturisha. Tuko tabaka mbalimbali tofauti, kuna wale matajiri, kuna wale wakati na kati, kuna wale maskini. Laisa kulluna, hizi fadla zimekwenda kwa matajiri peke yake. Taban kulikuwa kuna mvutano baina ya masahaba wa kitajiri na wa kimaskini, faida nzuri sana. Na yaum min al-ayyam Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaja akashtakiwa na masahaba, baadhi ya masahaba maskini. Hawa masahaba wenzetu wa kitajiri, ya Rasulullah, wametushinda katika kila jambo, wametushinda katika zaka, wametushinda katika haji, manake man istataa ilayhi sabila, wametushinda katika sadaka. Sisi twasali peke yake hatuwezi kuyafanya hayo. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaambia, basi nitawafundisha maneno haya, maneno nikiwafundisha mtawazidi matajiri. Basi wakapewa baadhi za adhkar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ukizisema hizi basi utakuwa umeshinda. Baadhi ya matajiri wa kisahaba wakaona kuna mkutano mahsusi, masahaba na Mtume Muhammad ameketi nao. Kwa nini ule mkutano hatujaitwa sisi? Kuna mazungumzo naona ni muhimu. Matajiri wakarimu, basi baadhi wakawalika wale maskini, wakaja nyumbani wakalishwa, mashallah, mbuzi wa kuchoma, pilao, mandi wa hakadha. Kaambia, mashallah, mkutano wenu na Mtume Muhammad ulikuwa mzuri sana. Kaambia naam. Alikuwa awaambia nini? Wale jamaa walilalamika pale, nyinyi mwatushinda katika khairat. Kwa hivyo wakatupa uradi na dhikri, tukisema tutashindana na nyinyi katika thawabu. Uradi gani? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allah likejishatoka. Kwa hivyo na hawa matajiri wakachukua wakapee, kuna fadhila nyingine sisi hatuijui, shikeni na nyinyi. Mara ghafla msikitini washtuka, tajiri yule apiga tasbihi, ya Rasulullah, hawa mabana washajua zile dhikri zetu. Akasema dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, mimi niliwapa siri. Kwa hivyo nyinyi mlipotoka kwenda kusema khalas, na wao wamejua, waendelee na fadhila zao. Kwa hivyo masahaba akauliza, ya Rasulullah, laisa kulluna man yajid, hakuna sisi, kila mmoja katika sisi anaweza kupata ma yufattiru saima, anaweza kumfuturisha saim. Hii ni nafasi nyingine. Akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yu'ti Llahu hadha thawaba man fattara saiman ala tamratin, thawabu hii ya kufuturisha atapata mtu thawabu ya kufuturisha mtu hata kama atatoa kipande cha tende au sharbata ma'in, au akapeana maji, au madhqata labadi, au akapeana tama la maziwa. Hii nafasi wakapata hata wasokuwa na uwezo. Utakuja kuona katika mwezi mtukufu Ramadhani, kila mmoja anataka kushare tende yake moja ipasua, anataka kupa wewe wa kwanza, mwingine hata usile yako nitakulisha, anataka thawabu za kufuturisha asaim. Kwa hivyo ni nafasi imewekwa wazi kwa yoyote ambaye kwamba anaweza aweze kuifikia. Maneno mazuri mengine anasema, huwa shahrun awwaluhu rahma, mwezi wa Ramadhani mwanzo wake kumi la kwanza ni rahma, awsatuhu maghfira, kumi la pili ni msamaha wa Mola, wa akhiruhu itqu minan nar, kumi la mwisho ni kuachwa huru na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale watakaotolewa katika moto wa Mwenyezi Mungu, sisi na familia zetu na wale waliotangulia mbele za haki. Kisha akasema wastakthiru fihi min arba'i khisal, zidisheni sana mambo matatu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Khaslatain turdhauna bihima rabbakum, mambo mawili mtakaoyazidisha sana yanamridhisha sana Mwenyezi Mungu. Wa khaslataini la ghina lakum anhuma, na mambo mawili hamna budi Ni kama pumzi na oksijeni yenu, mkithirishe muyafanye sana. Akasema Bwana Muhammad, amma alkhaslatan, ama mambo mawili, allatani turdhauna bihima rabbakum, mambo mawili ambayo kwamba mnafaa muyazidishe, mtamridhisha Mola subhanahu wa ta'ala, fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu, ni kusema shahada na kuleta istighfar. Ndio tasikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia salaf wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Haya maneno pia muhimu. Kwa nini tunasema ashhadu? Kwa nini hatusemi nashhadu? Na ukiangalia muundo wa mazungumzo ni ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Kwa nini tusiseme nashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah? Kwa wale wamefuatiliza darasa zetu za fiqhi hapa, shahada ya kuhusu wewe peke yako, you bear witness. When you are bearing witness, hauwezi ku bear witness on behalf of others, huwezi. Wewe una bear witness kuwa Allahu wahid, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ma waqara fi qalbika, yale yaloingia kutokamana na yaqini katika moyo wako. Ndio maana lazima useme wewe ashhadu. Huwezi kusema nashhadu kwa niaba ya mtoto wangu, kwa niaba ya mke wangu, kwa niaba ya babangu. La, baba aseme ashhadu, mtoto aseme ashhadu, mke wako aseme ashhadu, kila mmoja aseme ashhadu, a bear witness. Lakini wanastaghfirullah, naam, unaweza kumwombea msamaha ndugu yako, unaweza kumwombea msamaha babako, unaweza kumwombea msamaha yoyote, ummatu Muhammad, unaweza kuombea wote msamaha. Kwa hivyo anatueleza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, amma alkhaslatani allatani turdhauna bihima rabbakum fashahadatu an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu wa amma alkhaslatani, ama mambo mawili ambayo kwamba mnatekana muyakariri na muyasome na muyafanye kwa wingi, ambao hamna budi nayo. Asema fatasaluna Allah aljanna, mnamuomba pepo. Sisi hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu pepo, ni kama oxygen kwetu, yani lazima tumuombe Mungu pepo. Na mkimuomba Mwenyezi Mungu pepo, fasaluhu firdaus al-a'la, useme tu nitie peponi, mwambie niingize katika firdaus al-a'la, kwa sababu janna ina darajat na moto ina darakat. Ukasikia wale wanafiki wanaambia innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, darakat. Kila ukiwa chini katika kuni zinapowashwa wewe ndo waungua zaidi, lakini katika pepo darajat, na daraja ya juu zaidi ni alfirdausul a'la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie. Kwa hivyo maneno haya ndo kakuja kuona wanazuoni katika salafu na saleh, inapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakawa wametohoa kutokamana na hadithi hii. Utawasikia ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Ni jambo tutakana tukariri sana. Ukiwa peke yako sema sana, ukiwa pamoja na wenzako semeni sana, ili Mwenyezi Mungu asitunyime zile nafahat na barakat zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu, mimi nina maswali manne nimeyakusanya hapa, na ni maswali nafikiri ni muhimu, yanatupata mara kwa mara katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna swali la mwezi, sitaki kuingilia kadhia ya mwezi, ni kadhia kwa hakika, na huu ni mwito. Huu mwito sijui nani yuko hapa, Sheikh Ismail mashallah yuko hapa, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wewe una uwezo kuita mashehe wakutane wazungumze suala la mwezi. Swala la mwezi limekuwa ni tatizo kubwa sana, na matatizo makubwa yanatoka kwetu sisi mashehe. Ramadhani imekuwa leo lilasaf, huyu ana Ramadhani yake, huyu ana Ramadhani yake, yareti iwe hivyo, lakini twaingiza chuki kati yetu. Kwa hivyo hili swala nitaliwacha kwa sababu tunaye kadhi anafaa, lakini inshallah taala kwa heshima za wazee wetu Sheikh Ismail, Sheikh Muhammad Warfa, nafikiri katika siku zinazokuja Unatakikana kuangaliwe scholars, wanazuoni wanaoelewa fiqh, kuangaliwe utatuzi wa suala la mwezi. Alhamdulillah, tunaye mufti leo Kenya, Alhabib Ahmad Ahmad Badawi, waitwe wote ili jambo lizungumze kinagaubaga kielimu, kupatikane kauli moja ya kuweza kuleta umoja au kuleta uwiano mzuri katika ummatu Muhammad. Kwa hivyo swala la mwezi mimi sitolizungumza, lakini swali ninaloliona ni muhimu pia ni haya masiku ambayo kwamba tuko nayo. Swali linalokuja, je, Muislamu baada ya nisfu Shaaban, yani mwezi mtukufu wa Shaaban ushaingia, imefika tarehe 15, anafaa kufunga sunna au anafaa kufunga chochote ama asubiri mpaka Ramadhani iingie? Haya ni masuala ambayo kwamba anatupata mara nyingi, na nitaomba nisome baadhi ya maelezo ya wasomi katika suala hii. Taban, haifai kwa Muislamu baada ya 15 ya Shaabani kufunga isipokuwa kwa hali nitakazozieleza, isipokuwa kwa hali nitakazozieleza. Hali ya kwanza, awe mtu alikuwa ana ada, uzoefu ama jambo la kawaida kufunga Jumatatu, Alhamisi, pengine na ayyamul bid. Mtu alokuwa na kawaida ya kufunga Jumatatu, Alhamisi na ayyamul bid. Taban ayyamul bid ni kabla nisfu Shaaban, maanake ayyamul bid ni tarehe kumi na ngapi? 13, 14 na 15. Hizi ni katika ayyamul bid. Ina maana hizi umezipata katika nisful awwal min Shaaban. Je, baada ya hapo unaweza kufunga? Ndio swali tunaloliuliza. Kwa hivyo yule alokuwa na uzoefu wa kufunga Jumatatu na Alhamisi kwa siku nyingi kabla ya Shaabani, huyu anaruhusiwa kuendelea na saumu yake ya sunna ya Jumatatu na Alhamisi mpaka Ramadhani ingie. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni mtu alikuwa ana alqadha, ana deni ya Ramadhani iliyopita, na kulipa Ramadhani ni maatarahi, tumeeleza katika fiqh yako. Kwa unaruhusiwa kulipa deni ya Ramadhani ikiwa ulikuwa una udhuru. Taban, ikiwa ulikuwa na udhuru ukala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaruhusiwa kulipa Ramadhani maatarahi, utaangalia wakati wako, utaangalia timing yako. Lakini kama ulikula ndani ya Ramadhani makusudi, ikimalizika Ramadhani pap, siku ya Idi, siku ya pili lazima ulipe ile siku yako ambayo kwamba ulikula makusudi, uliharibu saumu yako makusudi, ulikuwa hauna udhuru. Sisi tunamzungumza yule ambaye kwamba alikuwa ana udhuru. Kwa hivyo Shawwali imepita, miezi mingine imepita, imeingia Shaaban, tutamuuliza unadaiwa siku ngapi? Na sana mara nyingi ni kwa dada zetu wa Kiislamu, wana ada, hawakufunga kwa sababu ya ruhusa waliopewa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni 5 days, ikifika katika nisfu Shaaban, wewe utalazimika ufunge. Mfano, mimi nadaiwa siku 10 ala sabil mithal, imebaki siku 10 peke yake Ramadhani ingie. Mimi leo sasa itakuwa ni wujuba, ni lazima mimi nifunge kwa sababu nimeichelewesha ile deni yangu. Kwa hivyo ikiwa ni tarehe 20 katika Shaabani, fabiha, wewe unadaiwa siku 3, pengine ni tarehe 25, itakuwa ni lazima ufunge. Kwa hivyo huyu mtu mwingine ni mtu ambaye kwamba amechelewesha kulipa kadhaa yake, ikafika katika nisfu min Shaaban, huyu ataruhusiwa kulipa ile deni alokuwa nayo. Mtu mwingine ni mtu alotia nadhiri, na tena nadhiri yake kwa sharti isiwe amekusudia kufunga baada nisfi min Shaaban. Yani mimi nimesema ya Rabbi, mimi nina mambo yangu, mambo yangu yakitatulika, mimi natafuta kazi. Ya Rabbi, mimi mambo yangu yakiwa mazuri nikapata kazi, Nikipata kazi siku ya pili na ya tatu yake mimi nitafunga. Ukapata kazi baada nisfi min Shaaban, basi itakuwa ni nadhiri na kufunga kwako itakuwa haina tatizo lolote. Mtu ana kafara. Kafara ni zile penalties anazopewa mwanadamu anapofanya makosa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan au katika siku zinginezo. Kwa hivyo zile penalty tulizopewa, mfano alomwingilia mke wake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyo anaambiwa afunge siku 60. Kwa hivyo wewe umechelewa zile siku 60 ukapata Rajab na Shaaban, utalazimika ufunge Rajab na Shaaban na Ramadhani, uzifuatanishe kwa sababu uchelewesha mwenyewe. Tabaan anatakana uzifunge mutawalia za kwa kufuatana moja moja kwa moja. Kwa hivyo hizi ni katika baadhi za hali ambazo mtu amekutwa na nisfu Shaaban, anafaa kufunga, bila hivyo haruhusiwi kufunga. Kuna siku inaitwa yaumu shak. Yaumu shak ni yaumu 30 min Shaaban, siku ya 30 ya Shaaban. Kisha baadhi ya watu wakaanza kuzungumza, hii ni Ramadhani, hii yaumi inaitwa yaumu shak, haufai kuifunga, isipokuwa pia mtu kama alikuwa na nadhiri ikasadifu ile siku ndio ataweza kufunga. Hili ni swala ambalo nimeliona ni muhimu na mara nyingi latupata. Kwa hivyo dada zetu, kama alivyozungumza Saida Aisha, kuwa sisi tulikuwa tunaamrishwa kukidhi saumu yetu na tulikuwa hatuamrishwi kulipa sala yetu. Sala imepita, lakini saumu wewe utaikidhi baadaye. Kwa hivyo yeye ana time yake, it's a free time, ameruhusiwa. Okay, afunge wakati wote atakapojiona yuko sawa, isipite hizi siku. Swali, ikiwa mtu amechelewesha Ramadhani bila udhuru akakutwa na Ramadhani nyingine, au pengine mimi nimesema nitalipa Ramadhani yangu ndani ya Shaaban, ndio wengi wanaruhusiwa ndani ya Shaaban, utaona wengi wanafunga. Ikifika mwezi wa Shaabani nimekuwa mgonjwa, Ramadhani imekuja nimepona, nafunga Ramadhani gani? Ile ilopita ama ya sasa? Tabaan utalipa Ramadhani ya wakati ule. Wewe ulipatwa na udhuru, kwa hivyo hautokuwa na kafara, kauli ambayo kwamba ni mu'tamad katika fiqh. Lakini baadhi wanakuambia utatoa kibaba, na kibaba ni takriban nusu kilo au zaidi ya nusu kilo ya mchele, inaitwa mud. Okay, mud ni hivi. Unaona mud ni hivi. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni kusema ni kama nusu kilo utaitoa kila siku za zile siku ambazo kwamba wewe haukufunga, unadaiwa siku tatu. Kwa hivyo utatoa mud siku ya kwanza, mud siku ya pili, mud siku ya tatu, kulingana na zile siku tatu ambazo kwamba wewe ulikuwa unadaiwa. Kama ulikuwa na udhuru, fala alaik shay, wewe hauna chochote. Inshallah utafunga Ramadhani iliyokuwa hadhir, kisha baadaye wewe Mungu akijalia utalipa zile siku zako ambazo kwamba zilikuwa zimekupita. Swali lingine ambalo kwamba lazungumzwa ni suala la nia. Je, kutia nia ya Ramadhani ni lazima? Na nia naitia vipi? Kuna wanazuoni wanatuambia tutie kila siku. Kuna wanazuoni nasema ukisema mara moja yatosha, na kuna wengine ambao kwamba hawakusoma fiqhi wanakuambia wewe funga tu, hakuna haja ya nia. La, innamal a'malu binniyat, amali yoyote, ibada yoyote lazima utie nia. Unataka kusahihisha ibada yako, la budda min nia. Katika madhhab ya al-Imamu Shafi'i, ikiwa ni saumu ya faradhi, ni saumu ya Ramadhan, ni saumu ya qadha, unalipa Ramadhani iliyopita, au ni nadhiri au ni kafara, saumu zinazojulikana ni za lazima, nia yako utaitia Tabiyitu nia baada ghurubi shams qabla tului lfajr. Wakati wako wa kutia nia ni magharibi ikiingia na kabla ya adhana ya sala ya alfajiri, wakati wa alfajiri kuingia, huo wakati umewekewa. Ikiwa haukutia nia hiyo siku ambayo kwamba ni Ramadhani inayofuatia lazima ufunge, yani al-imsak, sio saum, lakini baada ya Ramadhani utailipa. Ikiwa haukutia nia wewe, ile siku ni lazima imsak. Na hapa ndio maswali yanakuja, ndugu zetu na dada zetu ambao wana mahoteli au wana makefu ambao yanapikwa vyakula mchana wa Ramadhani, tunafanyaje? Twafunga ama twafungua? Ni masala kidogo mazito katika fiqh. Kauli ni kuwa wewe una hoteli usifungue mchana wa Ramadhani. Yani masala sitaki kuingia deep zaidi. Ikiwa unatengeneza ni iftar, yani chakula chako ni take away, watu wanakuja kuchukua chakula chao kwenda kufuturu, na time zenyewe ni kuanzia saa 10, marhaba. Lakini hoteli ya Muislamu isibaki wazi, hata kama watakaokula pale ni musafirun. Mimi nalisha wenye kusafiri. Hata mwenye kusafiri hafai kula mbele za watu. Kwa nini umeweka hoteli umesema open? Una emphasize nini? Na lau atakuja mtu akala katika mwezi mtukufu Ramadhani na hana zile aadhar, wewe unayo madhambi ya yule aliyoyafanya, kwa sababu umemsaidia katika kufanya madhambi. Kwa hivyo unao hoteli ndugu yangu, siku 30 ayama maadudat, ama tengeneza frame nyingine, sisi tutafuturisha. Kwa hivyo unataka futari, you'll have it, na utapata riziki ipo tena, mashallah, tena mashallah, hadith wala haraj. Kwa hivyo wewe una hoteli ya Kiislamu, please take a break during Ramadan, na inshallah Mungu atakujaza kila la kheri. Kwa hivyo huyu ambaye hakutia nia hatokula, kwa sababu hafai hatakula mbele za watu, saumu hana, lakini ikimalizika Ramadhani atailipa ile siku. Mtu wa pili, mimi mfano nimesahau ama nina shaka, sijui nimetia nia ama sijatia nia, na tutaadhiniwa inshallah baada ya adhana, tutamaliza baadhi ya maswali inshallah. Nia usiku ambao tumewekewa wakati kulingana na fiqhi na maneno ya Bwana Muhammad ni kuanzia ghurubu shamsi ila matla'i alfajr. Kwa hivyo ikiwa hakutia nia ile siku ishapita, lakini haitahesabiwa, itabidi aimsaka, azuie asile asinywe, na kisha baada ya Ramadhani atalipa. Tunatia vipi nia? Hili pia ni swali muhimu. Nia, na kama ilivyokuja katika hadithi na masahaba wameeleza kuwa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, man lam yubayit nniya qabla alfajri fala siyama la, yule ambaye kwamba hatotia nia kabla ya alfajiri katika saumu ya faradhi, huyo hana saumu, hana saumu. Kwa hivyo nia katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, likulli yaumin ibada mustaqilla. Msikizeni vizuri, Ramadhani tuna siku 29 au 30. Kwa hivyo kila siku ni ibada mustaqilla, si ibada iliyoshikana. Mfano, salatul isha ni raka 4. Kwa hivyo muundo wa raka 4 ni sala moja. Kukipatikana butlanu sala au mubtilatu sala walau fi tashahud, sala nzima ishaharibika, itabidi urudie tena. Okay? Kwa hivyo magharib ni sala mustaqilla, isha ni sala, ni ibada mustaqilla, fajri ni ibada mustaqilla. Hivi ndivyo walivyoeleza madhhab ya Imam Shafi'i. Siku ya kwanza ni ibada peke yake, siku ya pili ibada peke yake, siku ya tatu wa hakadha ila. Kwa hivyo kila siku yahitajia nia, kila siku yahitajia nia.
Kwa hivyo siku ya kwanza utatia nia, siku ya pili utatia nia, na siku ya kwanza ule usiku tumeambiwa kesho ni Ramadhani, unatia nia magharibi na kabla tului alfajr utatia nia. Na katika nia tulizungumza faradhi inakusanya mambo matatu. Faradhi kwanza ni nia, niyatul fi'l, kisha na ta'yin, nia na fi'li na ta'yin. Yani utasema nawaitu, nimetia nia ya nini? Sauma, ndio fi'li yenyewe kufunga. Alafu kisha utaleta ta'yin, unafunga kitu gani? Je, ni sunna ama ni faradhi? Utasema Ramadhan hadhihi sana. Baadhi ya wanazuoni kwamba ni Ramadhani ya mwaka huu, manake kila mwaka ina Ramadhani yake. Tutakuja kueleza tukifika wakati wa kuzungumza nia. Ama katika madhhabi ya Imamu Malik, na ni katika ulama wa Ahlusunnati wal Jamaa, wao wametosheka na nia moja siku ya kwanza, unasema nafunga Ramadhani yote. Lakini ikiwa wewe ni Shafii, ukitumia nia moja ukasahau siku ya pili, ile siku kama tulivyozungumza utafanya imsak na utalipa. Ama katika madhhab ya Imamu Malik, ukishatia ile nia ya Ramadhani siku ya kwanza khalas. Kwa hivyo madhhab ya Imamu Shafi wakakusanya nia zote mbili. Utasema nia ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wote, ili kama kutapatikana siku umesahau, inshallah una kaul katika madhhab ya al-Imam Malik. Kisha utakuwa ukitia nia kila usiku, kiingiliwa na magharibi wa usiku utakuwa ukitia nia ili kuitimad na madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i, na madhhab haya ndio madhhab ya al-Imam Abu Hanifa, madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal na vile vile al-Imam Abu Hanifa kadhalika. Swali lingine ambalo tunaliona pia liko na suali muhimu, ni nini hukumu ya mwanamke ikiwa atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini mchana wa Ramadhani akaona ada yake imekuja, nini hukumu yake? Na pengine amefunga mchana mpaka alasiri, yani takriban, au pengine mpaka saa 12 ada yake ikakuja. Taban yeye hafai kufunga wala imsak, pengine mwenyewe hana raghba ya chakula, ni mwenyewe radhi zake, lakini ile saumu tayari ishabatilika, atalipa baada ya Ramadhani. Kwa hivyo haya ni masala ambayo kama nimeona niyaseme. Kama kuna mmoja wetu anao maswali nitampa. Tunao dakika kama 6 hivi. Kuna mtu ana swali katika mambo ya fiqh ya saum, tutampa fursa aulize maswali. Kuna yeyote jambo linamsumbua katika suala la saumu? Swali lingine ni kuhusu mtu ambaye amefariki na alikuwa ana deni ya Ramadhani. Mtu amefariki na alikuwa na deni ya Ramadhani. Ikiwa deni ya Ramadhani alikula kwa udhuru, ikiwa deni yake ni ya udhuru, mfano alikuwa mgonjwa hakufunga Ramadhani kwa kuwa alikuwa mgonjwa, kisha baada ya Ramadhani amefariki, huyu kauli mu'tamad ni kuwa hana chochote, ni sunna tu kwa familia yake, wanaweza kuamua kumfungia wakagawanya zile siku, ni sunna. Lakini mtu ambaye alikuwa na deni ya Ramadhani na alikula maksudi, hana udhuru wowote, huyo hana udhuru wowote, pengine siku 5 za mwisho amewacha Ramadhani, hana udhuru wowote, lilasaf ikaja ajali ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akafariki. Huyu kwanza, ikiwa amewacha tarika, ana mali, mbali na kulipa deni zilizoko, Kabla ya kurithiwa ile mali utatolewa gharama za mud, yani vile vibaba takriban nusu kilo ya chakula kwa kadri za zile siku ambazo kwamba alizoziwacha. Kwa hivyo kama ni siku 5 zitolewe gharama za siku 5 ambazo kwamba hakufunga, kisha inshallah taala zitolewe mud, na wale wa jamaa zake itawabidi pia na wao wamfungie kama ilivyokuja katika baadhi za riwaya. Ni masala nayaona ni muhimu katika yale tunayapitia katika kila siku. Kuna maswali mengine ya dawa. Mtu ni mgonjwa lakini analazimika kudungwa sindano kila siku. Pengine hao utawapata ni wale wenye maradhi ya sukari. Wakiingia mahali tayari yeye ana sindano yake mwenyewe, ni daktari, hujidunga. Huyu saumu yake iko vipi? Sindano ziko sampuli kadhaa. Sampuli ya kwanza ni sindano inayokwenda kwenye muscles. Hii haifunguzi. Kuna sindano nyingine inakwenda juu ya ngozi, hii haifunguzi. Lakini sindano inayoingia katika mshipa, kuna damu zingine lazima zipitishe katika mshipa, hii inafunguza. Kwa hivyo ikiwa huyu wa dawa ya sukari sijui kama ni ya mshipa, watatueleza madaktari zaidi, lakini ikiwa ile sindano yake haiendi kwa mshipa, saumu yake iko sawa. Lakini sisi ummatu Muhammad tumepewa udhuru. Ukiwa wewe ni mgonjwa katika mwezi mtukufu Ramadhani, ni ruksa usifunge. Kwa hivyo ikiwa una maradhi yanayojulikana they are very critical, nenda kachukue ushauri kwa madaktari kabla hujaanza kufunga. Na hii ni kwa sababu tumekuja kutambua kuna baadhi ya watu wanafanya vizuri kwa sababu wanatumia dawa, lakini inapofika katika mwezi mtukufu Ramadhani ana lazima afunge. Ikifika Ramadhani wengi wao wanafariki, na miongoni mwao ni wenye maradhi ya ukimwi, wana dawa wanazitumia kila wakati. Kwa hivyo ana isolate zile dawa, hazitumii tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kumekupatikana research kuwa wengi wanafariki baada ya Ramadhan kwa sababu ile strength aliyokuwa amekusanya kabla ya Ramadhani amefariki. Kwa hivyo wewe una maradhi ambao ni dawa za kuendelea na kudumu, nenda akachukue advice kwa daktari wako mapema. Kama atakubadilishia zile dawa na kusipatikane tatizo lolote, utaweza kufunga. Kama kutakuwa kuna matatizo ya aina yoyote, basi wewe umepewa ruksa kutofunga, na penginepo mengine tutakuja kuyaeleza katika siku zinazofuatia. Kwa hivyo katika dakika chache hizi niwajulishe insha Allah taala, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, idara ya Masjid Nur tumewapangia darasa nzuri ambao tutakuwa tukisoma kitabu cha Al-Arbaun An-Nawawiyya. Kitabu hichi ni hadithi 40 za Al-Imamu Nawawi ambazo zimekusanya mambo yote ya sheria. Ikiwa ni suala la ibada katika fiqhi ipo, ikiwa ni suala la muamalat katika biashara yapo ndani, ikiwa ni kadhia inayofungamana na akida yetu yapo ndani. Hatuna hakika kama tutaweza kukimaliza, lakini lao tutashika pengine hadithi mbili kila siku na kusherehesha, inshallah Mwenyezi Mungu atatuwafikia, tutaweza kukimaliza kitabu na tutakuwa tumetoka katika university mzuri, kila mmoja atakuwa anafahamu dini yake. Kwa hivyo tunawaomba kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, kila baada dhuhuri tutakuwa tuna darasa la kusoma hadithi za Bwana Muhammad tukisherehesha na maisha yetu. Alhamisi na Ijumaa tutachukua mapumziko kujiandaa kwa sababu ya sala ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma barik lana fima baqiya min Sha'ban wa ballighna Ramadan wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.